Maana maskini ukitaka kumjua mpangie chakula hapo, alafu mwambie self service. Samaki aina hii anabeba wote, wa kukaanga anaweka, wa kuchemsha anaweka, wa kurosti anaweka, kuku wa kukaanga anaweka, viazi vya mchuzi, viazi Ulaya anaweka, chipsi anaweka, kababu anaweka, sambusa anaweka, unajua tu. Na kama anapakuliwa akifika pale mbele anataka achukue sambusa tatu, anaambiwa bwana, hapa sambusa ni moja moja tu, si mnaona foleni hiyo, mko wengi, mtasababisha apande juu ya meza. Na akishapanda juu ya meza shughuli ipo tena. We mpumbavu nini, unaweza kunifanyia mimi, unanipimia bwana, weka tatu hapa. Ah bwana, hapana, moja tu basi. Ataruka pale arukie juu ya meza, piga masufuria yale. Shughuli imebadilika maalim. Maskini hakirimiwi bwana, anasaidiwa. Ukimkirimu umeumia. Ndio maana hata kwenye Qur'ani imeambiwa wasaidiwe, usimkirimu maskini. Sasa kutoa ndo kwenyewe, lakini kwenye kutoa katika masomo magumu na matajiri wanawachukia. Na sasa hivi wasomi wengi wametekwa na matajiri kwa sababu wanawaogopa matajiri. Zaka mnaona zinatoka. Ukiwa na maskini ndo unazungumza habari ya zaka, nani na hawa wanatakiwa wapewe hawa? Ukiwa na matajiri unafyata mkia. Mashehe wengi, si wote, wamekuwa chini ya matajiri na viongozi wa dola. Mnaweza mkaambiwa neno shay'un ajib, alafu na wao wana makundi ya watu wao wanaowaongoza. Alladhina yubakhiluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli, wale ambao wanafanya ubakhili katika kutoa, tena wanawaamrisha watu wafanye ubakhili. Hata nyinyi wanawake mmepoteza ile sifa ya kukirimiana. Zamani futari ya nyumba hii inakwenda nyumba hii na wanastiriana. Sisi kule wakati nakuwa nyumbani kwetu pale Chemchemu, mtaa wa Uhuru, kuna bibi mmoja yeye futari yake alikuwa anapikia kuni. Futari inakuja inanuka moshi. Na hapa ndo utaona adabu za wazee wa zamani. Ukipeleka namna hii huwezi kurudia. Lakini ukionekana tunakunja uso, unaambia nini wewe? Tena naambiwa ile sinia ndo chukua kule weka hapa, ule ile ya moshi. Hakupenda yule kupikia kuni. Unataka futari za gesi eh? Unafikiri rahisi kuitafuta? Upendo umepotea. Watu walikuwa wanaalikana. Masikini, sisi masikini ndio tunatakiwa tushikane, tuwe kitu kimoja. Kuwaita watu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiwafuturisha watu, ukimfuturisha mtu mmoja sawa sawa umewalisha watu 70. Mwenyezi Mungu atakwenda kukulisha siku ambayo kutakuwa hakuna chakula isipokuwa chakula chake Allah. Tuiteni wala msiogope. Tena mimi shekhe wa maskini, sio wa matajiri bwana. Na wao wataingia tu kama ziada. Napenda sana kuitwa na maskini kwa sababu kwanza nakwenda kukutana na futari ambazo zinanikumbusha mbali. Nilikwenda mahala fulani hivi, niliitwa na maskini tu, mtu wa kawaida. Zimetengenezwa futari, alafu akatengeneza na ugali wa muhogo, akaweka tule tu samaki tudogo tudogo, tule ngege wa nguruka, akatia nyanya ntole zile chungu za kizamani ndogo ndogo. Basi sikufuturu kingine chochote, nilikuwa napiga ugali tu. Baadaye nikaona kinapanda, nikarudi kule kwenye Qur'ani, qilu ta'amukum, pimeni vyakula vyenu, usile hovyo tu. Na ukitaka kujua kama umezidisha, mswaki. Mswaki peke yake ndio utakao kuonyesha. Na hapa hata kupiga mswaki wengine hamjui, na wanawake hasa mdomo ukiwa unanuka haifai. Mume kila akiweka namna yeye anageuza shingo. Sasa unajiuliza mbona huyu anani mdomo unanuka? Hujui kupiga mswaki. Leo nitakupeni faida kidogo tu ya kupiga mswaki. Mnajua uchafu mdomoni unakaa sehemu gani? Maana kuna watu wanapiga mswaki hapa tu chapa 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 chapa, hivi kaishamaliza pu, anatoka anakwenda. Uchafu unakaa juu fi khaishumi, juu ya mdomo ndo unakaa uchafu. Sehemu ya kwanza unakaa sehemu mbili tu. Na hii khaishumi ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, yabitu shaitanu fi khaishumi, Ukilala shetani huwa anakuja kukaa hapa, ndo anapokaa hapa. Ndo maana kila ukisikia as-salatu khairu minan naum, as-salatu khairu minan naum, kama simba. Wengine hata ukipita barabarani unasikia mdundo, sijui wa Alikiba, sijui wa Diamond, wanajua wenyewe, au sijui wa Pepe Kalle. Piga kweli kweli ngoma. Kwa hiyo ukipiga mswaki safisha huku juu. Sehemu ya pili sio ulimi. Ulimi hapa pita juu juu tu, nenda kwenye koo. Hata kama unaumwa, ukitaka kujua kama mimi nina homa, wacha kuwapa wale shilingi 1000 2000. Kipimo ni mswaki tu, utajua kama unaumwa. Ukipiga ukajigogoa mpaka kwenye hizi, unauingiza mswaki barabara. Leo mfanye magharibi, Jumamosi ijayo kila mtu aniletee sadaka yake, maana ilmu kubwa sana hii. Narudisha upendo bwana, we mdomo unanuka miaka 10. Leo utakuwa ukifanya na kipimo tu ukifanya utasikia raihatan tayyiban mubaraka. Lakini ukifanya we mwenyewe unauondoa. Manake sio. Wazee wetu wa zamani anapiga mswaki kutoka hapa mpaka kule. Alikuwepo pale Chemchemu anapiga mswaki mzee mmoja, mzee Juma, mpaka Malolo wanasikia, maana kule kujigogoa, hasa kujigogoa kwa Mtume. Oh, tu ndio sasa mswaki eti wa kibishona. Mswaki huo au lipstick hiyo. Kwa hiyo utaona hali imekuwa nzuri. Sasa chakula kikizidi, ukipiga ukafikia katika ili eneo hili la koo, utaona yanatoka maji machachu, ujue chakula kimezidi. Haukula sawa sawa, umezidisha. Lakini ukipeleka mswaki huko ukajigogoa hasa, ukitema hivi hamna uchachu wala uchungu, ujue uko salama. Hata homa inajulikana kwa kipimo hicho. Ukiona tu uchachu na ladha yake, piga mswaki alafu uende ukale. Unasikia kwanza kama chakula unaingiza kipya. Na ukipiga mswaki hapa inakwenda kutoa uchafu tumboni. Umeiona faida hiyo? Tunamalizia hayo mambo yanataka ilmu, na ilmu ndo kama hii. Ndo maana Mtume akaiweka ya kusikiliza. Watu waliosoma waheshimiwe, wakirimiwe. Nyie kwa nini mnakuja hapa kusomewa dua? Na dua kila mtu ana uwezo wa kujiombea ye mwenyewe. Kinawaleta nini? Ni ilmu. Na Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, wenye elimu hawawezi kuwa sawa na wasiokuwa na elimu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vingine. Innama adatul hasri wa qasri, ahlul lughawiyuna wanajua habari hii, watu wa balagha, watu wa mantiki, watu wa maani wanaijua barabara hii. Ni kiapo cha Mwenyezi Mungu, innama, si vingine, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu waliosoma tu. Ndio maana mtu anaona uzito kuvua nguo kwa mtoto wa mtu, akaenda naye guest akavua nguo akabaki kama alivyozaliwa. Manake haiwezekani upandishe tu kanzu namna hii, utaambiwa bwana we, na msikitini hapa ondoa. Uwe kama ulivyotoka katika tumbo la mama yako, na yeye huwezi kuona raha na yeye mpaka umuone kama alivyotoka katika tumbo la mama yake. Labda Wanyamwezi tu huku ndio wanajifunika hii haya. Ukileta zile habari sasa, mambo ya kulambana lambana kama mapaka.